Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Juni 7, 2020 na tuna mengi hii leo kwenye Mshikemshike Viwanjani. Kubwa kabisa ni mechi za kutesti mitambo kuelekea kivumbi cha ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na leo mtambo mmoja umetestiwa na umeonekana bado haujakaa sawa. Hapo nazungumzia mechi ya kirafiki kati ya KMC dhidi ya Yanga. Takwenda kuangalia kiundani kabisa, kiuchambuzi kiundani kabisa kiufundi kulingana na mchezo huo, na wenye kuleta tathmini hiyo ni wachambuzi wetu hapa James Samwel pamoja na Rashid Seif. Bwana wazee, mambo yanaendaje?
Safi.
Kwema eh?
Kwema kabisa.
Ndio. Haya, mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia mechi ya kirafiki kati ya KMC na Yanga. Mchezo wa kirafiki wa kujipima nguvu kati ya timu ya Yanga na KMC umemalizika jioni hii katika dimba la Uhuru Dar es Salaam, huku tukishuhudia timu ya KMC ikibuka na ushindi wa goli 3-0.
Alikuwa amepotea.
Katika mchezo huo timu zote zilianza vizuri zikicheza mchezo wa kushambuliana kwa zamu, lakini katikati ya kipindi cha kwanza KMC walibadilika na kuwa bora zaidi ya Yanga na kufanikiwa kupata magoli mawili yaliyofungwa na Sadala Lipangile na Charles Ilanfya.
Kweli tumepoteza mchezo na tumeshuhudia wenyewe. Of course ukiangalia sana ni makosa ambayo tumeyafanya kutokana na uzembe wetu sisi wenyewe, lakini imekuwa ni mechi nzuri kuweza kujua matatizo yetu yako wapi. Kwa hiyo tumeona na nafikiri tutafanyia kazi. Tumepata test match nzuri na niwapongeze wenzetu kwa sababu wanaweza kuwa wameanza mazoezi muda mrefu kuliko sisi ambao tuna siku hardly 1 week 10 days sasa, lakini tumeweza kuona kwamba bado tunahitaji tuongeze strength pamoja na mazoezi mengine ya fitness, kwa sababu tumeona kwamba bado wachezaji bado hawajapata yani ile nguvu ya kutosha kwa ajili ya
Muda uliosalia kabla ya mchezo wako dhidi ya Mwadui, unahisi unatosha kuiweka timu kwenye usawa ule ambao pengine mashabiki hata wewe mwenyewe kama mwalimu utakuwa ukitamani kuiona?
Tunaweza tusifike pale ambapo tunavyotarajia sana, lakini at least tutakuwa tumepunguza kidogo tatizo ambalo limejitokeza katika mechi ya leo.
Hii mechi ya tatu najua toka tumeanza matayarisho ya mwendelezo wa ligi yetu. Hii mechi ya tatu, mechi ya kwanza ni tulicheza timu ya daraja la pili, tulishinda goli 4. Mechi ya pili tukacheza timu ya daraja la kwanza Transcamp tukashinda goli 5, na hii ni mechi ambayo ni level yetu sasa ya Premier League, ndio tumepata matokeo ya goli 3. Kwa hiyo tulitaraji kupata matokeo sababu tumejitayarisha vizuri.
Yanga umeangalia kwa jicho lako kama mwalimu, umekiona pia kikosi chako kama mwalimu. KMC imetajwa kuwa haiko kwenye wakati mzuri sana wakati inaanza, lakini mpaka ligi inasimama kulikuwa na michezo takriban minne mitano mkiwa kwenye form. Mchezo huu unatoa morali ya namna gani vipi kuelekea kwenye ligi kuu sasa ikiwa ni wiki moja tu imesalia?
Nadhani ni mwendelezo wa kile ambacho pale tulikoishia, kwa sababu kama ulivyotangulia kusema mechi nne za mwisho zote tuliwin mechi za ligi, alafu ndo tukaja kusimama kupisha corona na tumerudi kwenye trial hii ya tatu pia tunapata matokeo. Kwa hiyo inajenga morali zaidi kwa wachezaji kuona kwamba tunaweza kile ambacho tunakusudia kukifanya tunaweza tukakifanya.
Haya, huyo ni Habib Kondo akielezea ubora wa timu yao, lakini pia awali walimsikia kocha Charles Boniface Mkwasa Master naye akieleza sababu ya timu yake kukubali kipigo cha magoli 3-0. James Samwel, kabla ya kwenda kuangalia kiufundi kabisa KMC wapi walikuwa bora pamoja na Yanga wapi walitepeta. Charles Mkwasa anasema KMC wameanza mazoezi muda mrefu kidogo, ndio sababu ya leo wao KMC kuwa bora. Ni sababu ya mashiko.
Kwanza haihitaji maneno yoyote ya kuweza kukaa kueleza labda kubembeleza. So mchezo wa mashindano ni mchezo wa kirafiki. Kwa walipoanzia unatarajia kupata kile ambacho umekipata, na sio kitu ambacho kinapaswa kukufanya wewe uhisi kwamba na msalaba wa kubeba au kuna namna ambavyo natakiwa ni clear ile atmosphere isionekane kama hatukuwajibika. Miezi ambayo walikaa miezi miwili timu bila mazoezi ya pamoja, kukosa vitu vingi, ni vitu ambavyo vilikuwa hapo. Lakini mimi kwangu kidogo nimemiss some vitu ambavyo vina click kwenye kichwa changu, nahisi kama kuna vitu ambavyo haviko sawa kidogo kwa muono wangu, kwamba nilitarajia au nilikuwa nataka kuona kwamba kama wamefanya hiki walichokifanya na Yanga ilivyocheza, ni mchezo wa kirafiki ambao umesimamiwa na mwalimu msaidizi. Labda kwa mpango wa mwalimu ambaye atakuja au yeye alitoa maelekezo ya kufanya hivyo, lakini kuna baadhi ya elements zinaonesha kwamba kuna vitu kama vinapishana. Moja ni Off positioning ya baadhi ya watu. Luke tulimuona anavyomtumia Said Juma Makapu. Nafasi yake tunajua ni holding kwa muda mrefu.
Ndio.
Lakini mwalimu wa saizi tumemwona alikuwa anamtumia beki wakati na alikuwa anafanya vizuri sana. Hayupo. Hapo kuna changing kati yake yeye
Na kocha mkuu.
na kocha mkuu labda. Kwa sababu hii ni mechi ambayo inachezwa Jumapili, Jumamosi mnacheza mechi ya ligi ya mashindano, Ndio.
nyingine ndio?
Ulikuwa unatarajia labda vitatumika vile vitu ambavyo vinatoa muhamisho moja kwa moja. Kumtoa mtu aanze kuadapt tena hapo kwa muda mrefu ambao alikuwa anacheza kule, inawezekana ikawa ni moja kati ya kitu hicho, lakini utarajii mambo makubwa sana kwa sababu timu haijakaa kwa pamoja muda mrefu. Hiyo fitness level yao labda wakati ule akuwepo yule ni nani wao wa masuala ya fitness ni yule ni coach wao wa masuala ya nani akuwepo. Kwa sasa hivi unatarajia kwamba kwa angekuwepo kungekuwa na msaada, lakini hayupo, yuko coach mwingine na anajaribu kusimamia hicho. Lakini mi off position ya baadhi ya watu imenifanya labda nione kwamba Mkwasa ana mawazo na idea zake kama coach ambaye anaheshimika na ashawahi kupita pale, anajaribu labda kuanza kuziimplement. Anaingia mtu kama Andrew Vincent ambaye ni muda mrefu, unaweza kukumbuka mara ya mwisho kucheza ilikuwa Mapinduzi, lakini ukimweka mechi kama hizi inamaanisha hapo yeye na Kevin ndio unatengeneza partnership. Labda tuseme Lamin anaweza akarejea kwa huo wakati mwingine. Lakini hivyo ni vitu, lakini Yanga hawapaswi kukaa mbele kuanza kusema kwamba tukufanya hivi tufanya hivi. Ni mechi ya kirafiki, miezi mingi wachezaji wacheza pamoja, utarajii kuwa watakuwa kwenye ile sharpness ambayo wamekuwa nayo ama kasi ambayo walimaliza nayo ligi, kutarajia hivyo. Lakini ni kizuri kwa sababu kinawaonyesheni makosa yenu na mwalimu ataenda kureview kuelekea kwenye michezo ambayo inazidi kwenda kuendelea huko mbele. Goli tatu ni inaonyesha failure kwenye defense, lakini pia strike line imeshindwa kutumia even nafasi moja. Shots on target wamepiga moja tu kwenye dakika zote 90. Lakini goli tatu ambazo wamefungwa na changes kwenye eneo la ulinzi inaonyesha kwamba kama ulikuwa unaona kuna kitu ulikuwa unakiona lakini mwalimu alikuwa hataki kukibadilisha, basi kwa kukirejesha hivyo ambavyo unaona ni sahihi, hakikuwa sawa tena, kimeendelea kutokuwa sawa.
Nataka tuangalie goli la tatu hili alofunga Hassan Kabunda. Unamuona Metacha anapanga ukuta alafu anaacha nafasi. Kabunda anaiona ile nafasi, anaamua anapiga pale pale moja kwa moja kunyavu. Kosa la ukuta, kosa la mpanga ukuta kwa maana Metacha.
Binafsi namtazama zaidi Metacha Mnata kwenye hili goli kwa sababu kiprinciple amepanga ukuta katika upande ambao alihisi yeye ulikuwa ni sahihi kwake kupanga. Sasa unapopanga ukuta unaenda kuziba eneo la goli ambalo ukuta haupo. Sio, yani eneo ambalo linakuwa lipo wazi, usiache eneo wazi kumshawishi mpigaji ama mpigaji wa yule foul kwamba aangalie eneo hilo kwanza. Lakini Metacha akapanga ukuta alafu akakaa eneo la katikati ya goli. Maana yake akawa ameligawa goli katika maeneo mawili ambayo yalikuwa anampa option mpigaji kupiga eneo lolote, na eneo ambalo lilikuwa ni la wazi na eneo ambalo lilikuwa ukuta haupo, akaenda akapiga upande ambao ulikuwa ni rahisi kwake kwenda kufunga. Na wakati Metacha anaenda, of course aliucheza ule mpira, lakini mkono wake haukuwa strong kuweza kuondoa mpira moja kwa moja, lakini yeye ndiye ambaye alimrahisishia. Kama mpira ungepigwa kwenye ukuta, eneo ambalo pia ungekuwa na uwezo watu wenye ukuta waweza kucheza, ungeweza ukawalaumu wao, kwa maana labda mpira ungepigwa chini ama ukapita katikati ya ukuta, ingekuwa ni rahisi kuwalaumu watu wenye ukuta. Lakini wale watu ambao walikuwa kwenye ukuta walikuwa wamekaba katika eneo lao. Metacha ule upande ambao walifungwa ndio upande ambao yeye kama mlinda mlango anatazamiwa kuwepo kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kufungwa eneo lile kwa asilimia kubwa sana mimi namtazama Metacha Mnata.
Haya, na nikwambie tu kwamba kwa msimu huu Yanga na KMC wamecheza mechi tatu. Mechi ya kwanza ya ligi kuu wakatoka sare ya 1-1. Mechi ya pili ya ligi kuu wa Yanga KMC akashinda goli 1-0, na leo mechi ya tatu ya kirafiki
Kwa hapo tunahitimisha hili jambo, hujawatendea.
Nakuja. Na mechi ya tatu ambayo ni ya kirafiki, KMC wameshinda magoli 3-0. Kwa hiyo unaweza kaona hoja ya Mkwasa kusema wenzetu wameanza mazoezi muda mrefu kama haina mashiko, kwa sababu Kwa mechi tatu zote hizi Yanga imeshindwa kupata ushindi mbele ya KMC na KMC imekuwa mbabe kwa Yanga. KMC bado yupo kwenye ubora ule ule, naweza kusema hivyo. Wakati tunakwenda break ya COVID-19 ilicheza michezo minne, ikishinda yote, akimfunga Alliance, akimfunga Mbao, akimfunga Yanga mwenyewe na JKT Tanzania. Amerejea, anacheza michezo mitatu ya kirafiki na yote ameshinda. Ni wastani wa mechi 7 anashinda KMC.
Yeah.
Wapi ubora, wapi upo?
Kitu kizuri ni kwamba juzi tulikuwa tunafanya majadiliano kuhusiana na KMC hapa. Hofu yangu ilikuwa ni kuwaondolea hii winning mentality na pesi waliokuwa nayo wakati ligi ikisimama. Lakini bahati nzuri inawezekana Mkwasa akawa na taarifa na watu wengi wana taarifa. KMC walikuwa na tahadhari. Walijua kwamba tunatakiwa tufanye nini ili kuendelea kumaintain ule ubora. Wakawa wanafanya mazoezi, labda walijimobilize mapema baada ya kuonesha tu zile kauli za viongozi na kutoka kwenye idara husika kwamba hali zinaendelea kuimarika na kukaa sawa. Yanga wameanza mazoezi last week Jumatano. Lakini KMC wao baada tu ya kutoka ile kauli ya Mheshimiwa Rais ya kusema kwamba nahisi kwamba tunaweza tukarejesha michezo, shughuli za michezo zifunguliwe kuanzia tarehe 1 Januari, wao walianza mazoezi na hawakuwa peke yao, walikuwa ni timu.
Yep.
Kitu kizuri ni kwamba walijimobilize mapema na hofu yao kubwa ilikuwa ni position waliokuwepo na wanajitahidi kutaka kuepuka kushuka daraja.
Yeah.
Kwa Yanga wao inawezekana confidence ilikuwa tu ni kubwa kwa position waliokuwepo na kuamini labda tuna quality players, watu ambao wanaweza wana ubora, tunaweza tukawaweka hivi. Kwa hiyo kwa KMC walikuwa wanafanya mazoezi na unaona kabisa kufanya nao mazoezi, kufanya kwao mazoezi kumewalipa. Hii ni mechi yao ya tatu, Yanga ni mechi ya pili.
Yes.
Msikilize Habibu anakuambia nilianza na mechi daraja la pili, nikaja daraja la kwanza na fika Premier.
Yep.
Na huku kote amescore 4 haja concede. Amekuja amescore 5 haja concede, amescore 3. Ina maana gani? Strike line imeboreka, imeendelea kuwa bora, inafanya kitu kizuri kwa sababu takriban zaidi ya goli 8 hapo kwenye hiyo michezo, zaidi ya goli 10.
Yeah. Yep. 4, 5, 11.
3. Zaidi ya goli 10 hajafungwa goli lolote.
Yep.
Rejea KMC ambayo ilikuwa ina struggle, ilikuwa ina shida kati ya Abdalla Mfuko na Gambo. Ndio hawa ambao wana partner, inamaanisha wameshaanza kukaa vizuri na makosa yamepungua.
Kuelewana.
Sadala ameenda kucheza kwenye strike line. Sadala ndio top scorer na goli 5.
Yeah.
Chazi Lamfia ubora ulipotea, majeraha yalikuwa anamuondoa.
Ndio.
Angalia leo ametengeneza goli la kwanza, very good goal. Amekuja amefunga pia goli lingine la pili kwa touch zile ambazo single touch tu, ima yeye anaweka kwenye net. Tani hiyo njoo kwa Emmanuel Mvuyekure, man of the show, huyo ndo ameamua hiyo game hapo.
Yep.
Nadhani kuna mahala saizi discussion ni kubwa zinamuhusu Emmanuel Mvuyekure na haihitaji kuficha ficha au kuumauma maneno. Ni Azam FC, lazima tu sasa hivi watakuwa wanajitahidi kuulizana imekuwaje.
Ilikuwaje?
Hajaanzia hapa. Yanga kwenye ile mechi wamefungwa 1-0.
Yeye ndo
Ima ndo alikuwa man of the show.
yes.
Pia ukitoka hapo unamuona jinsi alivyo. Kwa hiyo kuna ubora wa mchezaji mmoja mmoja, lakini ubora wa timu pia kwa ujumla. Urejeo wa Juma Kaseja pia akiwa golini umeongeza pia kitu kingine pia. Kwa hiyo kudos kwao, walijiandaa vizuri, wameweza kunufaika na kile ambacho wamefanya preparation.
Haya, hongera kwao KMC. Na kufuatia ushindi huo wa goli 3-0 wa KMC, mwenzetu Mohamed Nyolingo kutoka mkoani Lindi amezungumza na mashabiki wa soka huko, wanasemaje kwa matokeo haya?
Timu yangu kwa kweli mechi imecheza vibaya, japo kama ni kwa mwezi mmoja ilikuwa hawajafanya mazoezi nini na nini, lakini mazingira waliocheza kwa kweli yanakatisha tamaa, haina muunganyiko. Kwa shauri kama ni karantini, timu zote zilikuwa katika karantini, lakini sasa hivi kulingana na mazingira nilivyoiona mechi yetu kwa mechi hii iliyocheza leo inaniweka katika mazingira mabaya.
Mwadui tunaenda kwao tunawafunga.
Matokeo mazuri sana. Ni tumtesti mitambo na ngoma nyingine bado haijafika. Ni mtesti mitambo tu. Waliochukua wale watu wa mwisho mwisho tu ndio nikawapanga mle. Yanga ninakwenda kwa kazi nyingine, sio ile. Sana sana. Na mimi nataka Simba aje. Mimi hainiumi. Afadhali ningefunga, maki ningekwenda kwa kubweteka. Lakini kwenda kwa ushindani, najua kama mimi hapa nikifanya mchezo nitafungwa.
Imibuma yani mitambo Yanga kwa kweli kucheza vizuri. Mimi sasa hivi mechi ilikuwa na kucheza na Mwadui Shinyanga kule. Mwadui sio timu dhaifu. Na Yanga anatakiwa ajipange. Vinginevyo Yanga vile vile watalala vile vile. Kutokana na Mwadui, kutokana na kutoka Yanga kushuka daraja na bidii wajinasue. Kwa hiyo Yanga ni kwa tahadhari, vinginevyo wataumia.
Haya, hao ni mashabiki wa soka kutoka mkoani Lindi, wanasema mitambo imebuma. Mwingine anasema nimefurahi tumefungwa kwa sababu inatupa nafasi ya kwenda kujiuliza zaidi. Uwezekano wa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Sharaf Eldin El Shaiboub kurejea nchini Tanzania kujiunga na timu yake ni mdogo kufuatia mipaka ya Sudan kufungwa kutokana na janga la virusi vya korona. Shaiboub pamoja na wachezaji wengine wa Simba walirejea makwao Machi mwaka huu baada ya ligi kusimamishwa kufuatia mlipuko wa virusi vya korona, lakini wachezaji wote wameshawasili akiwemo Clatous Chota Chama ambaye amewasili hii leo. Chama amewasili akitokea kwao Zambia, ambapo amesema safari imekuwa ndefu kwani imemlazimu kupitia Ethiopia. Mara baada ya kuwasili, Chama amesema ligi itakaporejea itakuwa na ushindani mkubwa kwani watu wamemisi kandanda.
In as much as we won't be on the same level as we ended on, but it is going to be quite competitive, knowing that everyone misses football.
Haitakuwa kwa kiwango sawa kama tulivyosimama ligi, lakini itakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu kila mtu amemisi mpira, kila mmoja anataka kuonyesha kiwango, lakini sisi Simba bado ni mabingwa, hivyo tunahitaji kuthibitisha ubora.
Everyone is eager to perform and all that. But we are still Simba, we are still the champions, and we need to just up our game and maintain what we have to do.
Chama pia akazungumzia mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Azam FC.
Well, it has always been a good game. Playing against Azam is one of the biggest games here in Tanzania.
Daima imekuwa mechi nzuri kucheza na Azam na daima ni mechi kubwa kwa hapa Tanzania.
I'm sure the fans and the people will be watching and enjoy the match.
Nina uhakika mashabiki wataenjoy mchezo.
Chama huyo ameshawasili na kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba kuelekea Azam Sports Federation pamoja na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Rashid Seif, Sharaf Shaiboub, uwezekano ni mdogo sana wa kurejea na kujiunga na wenzie kwa wakati. Kuna pengo Simba wanalipata kukosekana kwake?
Ni vigumu kusema kwamba kuna pengo la moja kwa moja ambalo Simba wanaweza kulipata kukosekana kwake. Of course ni mchezaji muhimu kwenye kikosi, lakini unajaribu kutazama katika michezo ya karibuni ambayo tangu mwalimu alivyobadilisha system na kuanza kutumia washambuliaji wawili, kuwa na viungo watatu ambao wanacheza nyuma washambuliaji na Jonas Mkude nyuma yao, amekuwa sio mchezaji ambaye favorite kwenye mipango ya mwalimu. Ukitazama first 11 ya Simba kwenye takriban michezo 10 iliyopita, ulikuwa humuoni Sharaf Eldin Shiboub kwa sababu ya namna ambavyo system ilikuwa imemtoa nje. Ulikuwa unamuona Jonas Mkude mbele yao, unamuona Miquissone, unamuona Francis Kahata, unamuona Clatous Chota Chama, John Raphael Bocco na Meddie Kagere ndio walikuwa wanamalizia, na ndio kikosi ambacho tayari kilikuwa kimeclick kwenye mind ya mwalimu, ndio kikosi ambacho mwalimu alikuwa anakifikiria. Na katika eneo ambalo anacheza still Simba wana utajiri wa wachezaji wengi sana ambao wanaweza kucheza katika eneo lake ambalo yeye anacheza. Kwa hiyo anakosekana, lakini hakutakuwa pengo kubwa kama ambavyo angekosekana Clatous Chota Chama.
Kidogo Ahmed, kwa kuongezea, ukiangalia Simba inavyotengenezwa, eneo ambalo alitakiwa acheze ndo anacheza mwamba huyo hapa nyuma ya mshambuliaji, kama anacheza na striker wawili pale juu, anayekaa central pale ni Clatous Chota Chama, anakupa magoli, anatengeneza nafasi, lakini vile vile anatoa ile burudani kwenye macho kama unavyojua.
Ndio. Yeah.
Shiboub hivyo vyote anaweza akawa navyo, lakini ni mbadala wa Clatous. Hapo akikosekana Chama ana uwezo wa kucheza Hasani Dilunga, tumemwona akicheza kwenye baadhi ya vilabu ikiwemo Mtibwa Sugar, JKT Tanzania.
Dilunga.
Ana uwezo wa kucheza Francis Chikata. Alikuwa anacheza Harambee Stars national team na alikuwa anacheza Gor Mahia, lakini kwa Simba akaadapt mapema kwamba siwezi kucheza hapa na uwezo wa kucheza kama wing. Ndio same kwa Hassan Dilunga, ameshindwa, ameona kwamba hapa kuna mtu, lakini ameweza kucheza hata pembeni ya mstari.
Pembeni.
Lakini Shiboub ni position mbili tu, whether umchezeshe pale juu kama namba 8 au usicheze na washambuliaji wawili, acheze nyuma ya mshambuliaji kama namba 10, ndio anaweza akafanya.
Yeah.
So kwa kuto kuwepo kwake tunazungumzia hali labda iongezeke, Simba iendelee kubaki na mtaji wake mkubwa wa watu bora, lakini kwenye kikosi huoni hilo pengo, na ndio maana katika makocha wawili waliopita Nadhani kidogo Aussems ndio alimpa
Nafasi nyingi
Game time ya sana.
nafasi, lakini Ziven yeye sio mtu ambaye amekuwa akimweka miongoni mwa wale best 11 ambao wanaanza.
akimtumia sana. Haya, na timu ya Azam FC jana ilitesti mitambo kwa kucheza mchezo wake wa kwanza kirafiki dhidi ya Transcape, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam na kumalizika kwa suluhu. Azam FC ikiwa chini ya kocha Aristica Cioaba waliutumia mchezo huo kama sehemu ya maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara watakaocheza Juni 14 dhidi ya Mbao FC, kitu ambacho kinaigharimu Azam FC kwa sasa ni kukosekana kwa wachezaji wake wa kigeni ambao wamekwama kwenye nchi zao kutokana na nchi hizo kufungwa kwa sababu ya mlipuko wa virusi vya korona. Wachezaji hao waliokwama ni Bruce Kangwa, Neva Tigere, Donald Ngoma, Razak Abalora, Yakub Mohamed, Daniel Amo na Nicholas Wadada. Ofisa mkuu wa kitengo cha habari cha Azam FC Thabit Zakaria hapa anaeleza jinsi kocha Aristica Cioaba alivyoona kiwango cha wachezaji wake.
Hapo jana tulicheza mchezo wa kirafiki, tulicheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya Transcape. Kiufundi mwalimu anasema ameridhika na kile ambacho kilitokea uwanjani, japo matokeo hayakuwa kipaumbele kwenye mchezo huo. Kuna vitu vingi sana alikuwa anaangalia, matokeo ni sehemu ndogo ya vitu ambavyo alikuwa akihitaji. Matokeo hayajamuumiza sana, ila kuna vitu ambavyo ameona havijakuwa sawa katika timu yake, hasa namna ambayo wachezaji wanachangamka katika kutengeneza mashambulizi. Nyuma kwenye idara ya ulinzi amesema hakuna matatizo makubwa sana. Matatizo makubwa zaidi yako kwenye idara ya ushambuliaji, hasa katikati ya uwanja kwenda mbele. Timu inapotengeneza shambulizi na kwenda, imekuwa na kwenda kwa taratibu sana, na hilo amesema atalifanyia kazi kwenye mazoezi yanayoanza Jumatatu kesho na Jumanne. Lakini pia ametaka mchezo mwingine wa kirafiki mmoja kabla ya ligi kurudi. Kwa hiyo kama klabu imemtafutia mechi moja ya kirafiki dhidi ya KMC hapo Jumatano, tutacheza mechi moja ya kirafiki na KMC kabla ya kukabiliana na Mbao katika mchezo wa Juni 14 wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Thabit Zakaria huyo mkuu wa kitengo cha mawasiliano ndani ya klabu ya Azam FC. Unajua, ukiwasikiliza makocha wengi wanavyoelezea timu zao, utafikiri ndo timu mpya zimeanza, kumbe hizo timu zimeshacheza takriban miezi 7, umebaki mwezi mmoja tu wa
Difference kwa Azam FC ni kwamba mwalimu kuna vitu vipi anajaribu, hasa kuwajaribu watu wapya katika maeneo tofauti. Azam FC wana miss wachezaji wake wa kimataifa ambao ni muhimu. Yakub Mohamed, Nicholas Wadada na Bruce Kangwa, hawa pengine ndio wanawamiss sana kwa sababu wamekuwa bora. Neva Tigere mwenyewe as well ameingia kwenye kikosi akawa ni mchezaji ambaye ameonyesha kitu cha tofauti. Mchezo wa mwisho aliamua yeye alama tatu kwa Azam FC. Kwa hiyo kuwamisi wachezaji watano ambao una uhakika wanaanza kwenye kikosi cha kwanza na wanakupa kitu cha tofauti, tayari kuna pengo ambalo unaliona. Na jana tuliona namna ambavyo Lusajo Mwaikenda na Salmin Hoza walipata tabu sana katika maeneo ya pembeni, na ndio maana haishangazi kumuona Wadada ndiye mchezaji ambaye anaongoza kwenye kikosi cha Azam FC kutengeneza nafasi.
Lakini backup yake ni Hamahama, na ndio natural position yake, sio Lusajo.
Yes, Samama na ndio natural, na mwalimu hakumpa nafasi.
Aliingia mwishoni kwenye dakika ambazo aliingia kijana Pascal.
Sasa hilo nao pia linafikirisha kama backup ya Wadada ni Hamahama, na hapo na testi mitambo, alafu Hamahama unamuingiza mwisho.
Lakini huwezi jua hali yake ilikuwa vipi.
Okay.
Inawezekana hakuhitaji kucheza dakika nyingi, na ndio maana mwalimu alimpa hicho.
Okay.
Lakini kitu kizuri pia inawezekana kuwa ni mwanga na njia ya watu wengine pia. Huwezi jua, inawezekana alivyo train mwalimu akampa ripoti kwamba katika hizi siku mwalimu Bahati nadhani yeye ndo ana muda mrefu kwamba kuna huyu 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 waliperform vizuri. So hata kama wewe ni nafasi yako hiyo moja kwa moja, hatuwezi kusema tu tunaweka, tunajaribu na watu wengine.
Yeah.
Naamini kwamba Lusajo hakujaribiwa tu pale jana, ila alishafanya mazoezi huko. Lakini good things kwangu, dakika 5 za dhahabu sana kwa kijana ambaye mchana tu mimi nilikuwa nimetoka kuandika kitu kuhusiana na yeye.
Ndio.
Akaingia dakika 5 alizoingia, akaonesha utofauti na wale wengi ambao walikuwa wanacheza pale. Pascal Msindo, miaka 16 nadhani.
Ndio. 17.
Anacheza under 17, ana miaka 16 17.
Okay.
Akapata nafasi. Alikuwa bora sana kwenye kwenda kusaidia timu kuattack. Lakini kwa wanaomjua vizuri, hata balance ya kulinda ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana
Kwa hiyo nafasi.
kwa hiyo nafasi. Kwa hiyo Jana hitaji la Azam lilikuwa linahitaji baada ya kuingia kina Kelvin wale ni kwamba tunatafuta vipi goli.
Yeah.
Hicho ambacho mwalimu amesema kuna delayment kwenye final third kule. Pasi hazitengenezwi. Unatarajia kwa Azam ambavyo imetegemea watu wa pembeni walinzi kupanda kwenda kuongeza nafasi, ikawamisi Wadada pamoja na Bruce Kangwa kutokana na kwamba walikuwepo. Oza ni kiungo wakati kule atafanya jukumu la ulinzi tu.
Yep.
Na huku unategemea Lusajo beki wakati huku atafanya jukumu la ulinzi. Yule dogo amepanda akapiga cross, amejaribu kuinterfere baadhi ya movement pale, kupiga pasi na viungo. Unaona kabisa kesho yake ni nzuri, na unawapa pongezi pia na walimu ambao wamemwamini kumpandisha.
Haya, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na James Samwel na Rashid Seif. Tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na James Samwel pamoja na Rashid Seif. James Samwel kwenye kile kipindi cha karantini, yeye ameongezeka kilo 10. Wakati Rashid Seif yeye ameongezeka
Ukiwa hivyo Ahmed, utakuwa we utakuwa ni mgonjwa, yani utakuwa na matatizo.
Yani kilo 7.
Mimi nimeongezeka kilo ngapi?
Huyu mjomba alienda kule kwenye vyuma kule.
Kilo 7.
Walikwambiaje?
Acha na mimi.
Lakini si wamecheza leo wakuongezeka kilo kasoro Patrick Sibomana.
Wamecheza.
Ile pisi ya aliingia Sibomana.
Aliingia Sibomana.
Lakini nimeona Molinga hakuwa na furaha sana, labda ni mgonjwa au ni vipi, naliona kama amefunga goti, lakini muona Ikpe ajitahidi kukimbia na hivyo na
Kufanya movement.
Ikpe kuna moja alishuka mpaka chini kuja kuokoa mpira, kusaidia ile shambulizi.
movement. Akaja na akasaidia, na nikaona jukwaa limempokea movement pale mbele, na yeye ndo aliyefanya shot on target.
Alipiga shoot. Mimi
Kwa hiyo strike line yote ya Yanga pale unaweza ukaona yeye alijitahidi kufanya hizo movement, ile mizani uje upime wewe ndo mwajiri wao ile mizani ya
nafikiri tukaichukue ile mizani. Tuje tuiangalie. Iliyotoa kilo 10 kwa watu watatu.
Lakini mimi na kitu Yanga, kuna mchezaji ni nani alisajiliwa dirisha dogo, Mzambia, akapata nafasi kwenye mechi ilikuwa ni ya
Yule Mzambia.
Kabamba, Eric Kabamba.
Lipuli, ni sisikii mechi na zinaendelea, haonekani na asemwi, awekwi kwenye zile listi.
Eric Kabamba. Yupo tu. Amejificha. Haya, taarifa nyingine ni kwamba klabu ya Azam FC mapema hii leo ilipokea ugeni wa wataalamu wa afya uliongozwa na mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Rashid Seif Mfaume. Ugeni huo ulijumuisha maofisa mbalimbali wa afya akiwemo ofisa afya manispaa ya Temeke Rehema Sadik, ofisa afya manispaa ya Ilala Reginald Mlei, pamoja na uongozi wa juu wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Dhumuni la ugeni huo ni kuangalia namna ambavyo klabu hiyo imejipanga katika suala la miundombinu wakati huu wa kurejea kwa ligi kuu. Mbali na wataalamu hao wa afya, lakini pia viongozi mbalimbali kutoka serikalini nao walifika uwanjani hapo, kama anavyoeleza mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha Azam FC Thabit Zakaria.
Leo klabu yetu ya Azam FC tumepokea ujumbe kutoka serikalini katika awamu mbili tofauti. Kwanza walianza watu wa BMT, walikuja hapa mapema kabisa baada ya kuona kile kilichotokea jana katika mchezo wetu dhidi ya Transcape, mchezo wa kirafiki uliofanyika katika uwanja huu. Ni kwamba mashabiki wakati wako majukwani walijisahau na wakakiuka zile tahadhari za kiserikali za kujikinga na corona kwa kupeana nafasi wanapokuwa wamekaa. Kama klabu tumepokea tahadhari kutoka na serikali, tumepewa onyo na tunafuata maelekezo ambayo walitupa wakati wamekuja hapa BMT, walikuja kutueleza kwamba tuhakikishe hilo linawezekana, na kama inakuwa ngumu kupunguza idadi ya mashabiki ambao wanaingia uwanjani. Tumelizingatia na tunafuata kila kitu ambacho wao wamesema, kwa sababu hata miongozo ile ya kwanza wakati serikali ikiruhusu michezo kurudi ilizingatia hilo swala na tunayo pia. Lakini baada ya hapo wakaja watu wa afya kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Alikuja mganga mkuu wa mkoa akiongozana na afisa afya wilaya ya Temeke na afisa afya wilaya ya Ilala. Lakini pia ujumbe huo ukichanganyikana na watu wa mpira, katibu mkuu wa chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam DRFA na mkurugenzi wa mashindano wa chama hicho pia walikuwemo katika msafara huo, watu watano, na wenyewe walikuja kujiridhisha namna gani uwanja huu uko tayari kimiundombinu kwa tahadhari zote za corona kama ambavyo serikali imesema.
Na baadhi ya mambo tu ambayo tunaangalia ni kwamba tangu mpenzi au mshabiki wedha wa soka au aina yote ile ya michezo Anavyoingia katika viwanja vyetu, je, kuna namna yoyote kisha kwamba anakuwa salama yeye na lakini pia na wale wengine washabiki wengine wapenzi wengine na watumishi wengine wa uwanja nao wanabaki salama.
Sasa nani ana jukumu la mambo ya kiafya? Unajua kila mtu ana eneo lake. Mimi eneo langu ni la michezo, lakini kuna wenzangu maeneo yao ni ya mambo ya afya. Kwa hiyo nilipopata ule mwongozo, kwa maana na TFF nao kunipa hiyo barua ambayo iliambatana na ule mwongozo, basi nami nikachukua juhudi za makusudi kabisa kuwasiliana na ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa maana ya kupata wataalamu wa mambo ya kiafya. Na nashukuru Mwenyezi Mungu nimekutana na rafiki yangu, ndugu yangu Dr. Rashid Mfaume, kwa maana ndo mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tukafanya mawasiliano, tukaona ile zoezi lazima tulifanye kwa kina kuhakikisha yale yote ambayo yanatolewa maelekezo katika ule mwongozo basi yanafuatiliwa.
Sisi tunashukuru kwa maana ya kwamba elimu inatolewa siku zote na sisi tunaendelea kujifunza. Wenzetu ni wataalamu zaidi wa afya na sisi ni wataalamu wa viwanja. Kwa hiyo wote kwa pamoja tumejumuika kwa pamoja katika kutoa elimu kwa wananchi.
Ugeni huo leo hii ukitembelea uwanja wa Azam Complex Chamazi na umeshuhudia hapo Azam Complex Chamazi jana mechi yake ya kwanza baada ya uwanja huo kufanyiwa marekebisho ikichezwa hapo jana. Bana, ulikuwepo Chamazi, uwanja unajionaje?
Da bwana, sikuwepo ila nilishuhudia mechi. Unaona kwa kushuhudia tu hivi maboresho mazuri sana yaliyofanyika. Na unaona mimi nimependa zaidi zile paving za pembeni ambazo ziko huku upande ambapo kulikuwa na wanakaa
Ndio.
Benchi la ufundi.
reserve na technical huku. Nyasi imesogezwa kule. Kwa hiyo wameongeza usalama zaidi kwamba hata kama una slide kutokea huku ukiangukia huku hauwezi kupata yale madhara, yani uumie.
Okay. Unakuwa bado uko salama.
Alafu ile space imekuwa ni kubwa tena. Sio fancy, alafu kidogo tu umefika. Kwa hiyo pongezi sana kwa management nzima na uongozi wa wao. Kile inaonyesha kabisa dhahiri wana nia ya dhati.
Sawa sawa.
Nilikuwepo mimi.
Ulikuwepo eh? Na wewe uliona hivyo hivyo alivyoona James.
Au wewe una mawazo tofauti?
Amna, ndio hivyo hivyo.
Umekopi na una paste kwako.
Bana, bondia Conor McGregor ametangaza kustaafu mchezo wa mapigano maarufu kama Mixed Martial Arts MMA, ikiwa ni mara ya tatu anatangaza kustaafu katika kipindi cha miaka 4. Mapema leo asubuhi, McGregor ametangaza kustaafu kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Mara ya kwanza McGregor kutangaza kustaafu ni mwaka 2016, lakini baadaye akarejea tena ulingoni. Pia akastaafu tena mwaka 2019, kisha akarejea tena ulingoni na sasa ametangaza kustaafu kwa mara ya tatu. McGregor ametangaza kustaafu kukiwa na mpango wa kuandaliwa pambano babu kubwa kati yake yeye na Khabib Nurmagomedov. Bana ujamaa, sio tuseme anazingua, yani simuelewelewi, yani mara tatu anastaafu na kurejea katika kipindi cha miaka 4.
Kana unaweza ukasema kwamba sijui ni strategy zake za biashara na management yake au ni namna tu ambavyo anataka kukaa kwenye headline. Ni vitu ambavyo unabaki kujiuliza kwa sababu miaka 4 una step down mara tatu alafu unarejea, ni kitu ambacho bado kinakuonesha ni nini. Lakini inawezekana pia ikawa part ya kuongeza thamani yake.
No.
UFC inachezwa na inachezwa muda mrefu sana na ipo, tunaweza tukasema hivyo, lakini wengi wanaocheza wengi hawawafahamu. Hata bingwa ambaye alikuwa anapangwa kwenda kupigana naye Habib, unaona, jitahidi kufuatilia, sio mtu wa vitu vingi sana, lakini huyu Notorious ana vitu vingi ambavyo nje tu ya kile kinachofanyika kwenye ulingo watu wamekuwa wakitamani kutaka kujua.
Yeah. Yani ilikuwa ni icon ya UFC.
Yani huyo ndio mwamba ambaye anabeba hata mchezo wenyewe, ile inaonekana kuna kitu kizito, watu wanafuatilia na wanapenda, kwa sababu maisha ya Kana na namna ambavyo ameamua yeye kuishi yamekuwa yana mvuto, watu wanajaribu kumfuatilia. Kwa hiyo wanajaribu kujiuliza hata anachokifanya ni nini. Na hicho tu pekee kimeshika headline sana baada ya kufanya hivyo, na kimeweza kusaidia watu wengi kuzungumzia hilo kitu. Hata masikitiko ya Dana White wakati anazungumza yule rais wa UFC, umemuona kwamba anaonekana kabisa ni pigo.
Rais.
Ingekuwa kama kungekuwa na wengi wameweza kujitengeneza, Unaona kwamba wewe ukitoka wewe pisha, kuna watu wengine watafanya, watakuja watafanya kitu.
Wanakuja.
Lakini Conor ni moja kati ya watu ambao yani yeye ni alama ya UFC. Ukimkosa Conor kuna vitu vingi vitaenda kupotea kwenye huo upande. Kwa hiyo Notorious anacheza tu na akili zao sasa hizi, anaongeza thamani ya vitu vyake.
Kwenye mchezo.
Benki kama vile tulivyomuona kwamba alipigana na Mayweather akapigwa, lakini ule mzigo na lile bata ambalo alilifanya baada ya pale linakuonesha tu kwamba kutengeneza mazingira yeye ya kutengeneza pesa ili arudi kule, kwa sababu ukitumia kwa kiwango kikubwa inamaanisha ndio unatakiwa upate kwa kiwango kikubwa.
Yep. Ana mzigo. Anakula faida. Yeah. Utafute.
Kwa hiyo Conor anaelewa kwamba hii UFC ni mimi na mimi ni UFC.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa unatingisha kiberiti
Mi kwa upande wangu Rashid namuona kama Conor amemkimbia Khabib.
angekufa. Habibu anapiga yule.
Hapana, mimi naichukulia zaidi kama strategy ya kibiashara. Nilikuwa na siku chache kabla ya leo nilikuwa nimepata nafasi ya kuona moja ya pambano lake Conor alipoteza, lakini wakati anaingia ulingoni mpaka anapigana anamaliza, unamsikiliza commentator haamini kama Conor ule mchezo alikuwa amepoteza, kwa sababu alikuwa anapigana kimasiara, yani anapigana kwa maana alikuwa na uhakika mkubwa sana wa kushinda, namna ambavyo watu walikuwa wanamtazama, namna ambavyo walivyokuwa wanamchukulia, unamwona kabisa walikuwa wanamuona yeye ndiye shujaa wao, yeye ndio king wa UFC.
Wa kushinda.
Sasa ukitazama kwa asilimia kubwa sana Conor amefanya hivi sio mara ya kwanza, amekuwa akirudia mara kwa mara kwa sababu anafahamu mchezo unamhitaji yeye, anafahamu kwa asilimia kubwa sana anahitajika. Kwa hii mimi naichukulia kama strategia yake ya kibiashara, anaichukulia kama njia yake. Mwisho wa siku watu watademand arudi katika mchezo, na hivyo kudemand kwake utakuwa umeongeza pia thamani ya mchezo husika. Kwa hiyo mimi nafikiri kama strategy yake ya kibiashara, sio kumkimbia Khabib.
Haya, taarifa hiyo ya Conor, na moja kwa moja tunahama hapo sasa, tunaelekea mkoani Iringa ambapo kocha wa makipa wa timu ya Lipuli FC Adam Abdallah ameomba mashabiki na wadau wa soka mkoani Iringa kutoa ushirikiano kwa timu ya Lipuli katika kipindi hiki kigumu ili kuweza kuinusuru timu hiyo isishuke daraja. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Akiwa katika mazoezi ya kila siku, kocha wa makipa Adam Meja amesema timu haipo katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi, hivyo mashabiki wanapaswa kuilinda ili kuweza kuziona timu kubwa zikija kucheza katika uwanja wa Samora.
Yani ili timu yetu ibaki, ukiondoa sisi walimu kwa maana programu zetu na programu ya viongozi, lakini washabiki kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho, kiukweli kabisa wanatakiwa yani waisapoti sana timu yao, na kuisapoti timu yao ni kuja kuwaombea na vile vile kuja kwa wingi ili kuwa push na kuwapa motivation ya kuwashangilia na kuwapa moyo. Mimi naamini kabisa tutafanikiwa, lakini kama tungekuwa kama hivi ambavyo tulivyokuwa, kiukweli hatupo sehemu nzuri. Kwa washabiki na wasii na wasii na wasii, tuungane wadau wote wa Iringa kwa sababu hizo timu zingine ambazo zinazokuja Simba, Yanga, Azam na zinginezo, kama timu hii haipo nadhani hizo hazitokuja hapa. Kwa hiyo wailinde hii Lipuli, na wao pia wako katika sehemu ya kuilinda Lipuli, washabiki wa mkoa wa Iringa.
Lakini nao mashabiki wa Lipuli waliofika kutazama mazoezi wanasema timu inaonekana ipo vizuri, lakini bado inahitaji ushirikiano na mawazo yatakayowezesha Lipuli kufanikiwa katika michezo ijayo.
Mchango pekee mawazo, mchango sio fedha tu, lakini vile vile ukiwa na unga, ukiwa na mchele, chochote unachoweza kukichangia kichangie. Usiwe mtu wa kulaumu tu wakati huna mchango aina yoyote ile. Usiwe, kuna watu kazi yao kulaumu tu viongozi, lakini je, ukimuuliza wewe umeifanyia nini Lipuli, hana cha kusema. Kwa nataka kusema hivi, napenda viongozi wametoa dirisha wazi, mtu yoyote mwenye mchango apeleke. Of course. Na ndio maendeleo. Maendeleo ya Iringa italetwa na Wanairinga wenyewe.
Washabiki wa Iringa tusapoti Lipuli, ndio timu yetu, japo tuna Usimba na Yanga, lakini tunapokuja swala la Lipuli tuwe kwenye timu yetu ya Lipuli, tutapiga hatua kubwa sana. Tumeona Mbeya City ilipoanza, watoto walihamia kwenye Mbeya City, lakini baada ya Mbeya City kuyumba yumba wakatoka kwenye timu yao.
Kiuhalisia wako vizuri kama unavyoona mwenyewe. Unaona jaribu jaribu hapo, anapiga pasi zinaonekana, anapiga mashuti. Ni kitu ambacho kinatakiwa sana katika mchezo. Unajua mashambulizi ya ghafla ndio kitu ambacho kinaleta matokeo mazuri mara nyingi. Kwa hali ambavyo mimi naiona, Kabisa, yani wapinzani sasa wajipange. Lipuli inakuja kivingine kabisa kwa msimu huu.
Timu ya Lipuli FC ya mkoani Iringa haipo vizuri kiuchumi, lakini wachezaji wake wanaonekana kujituma mazoezini chini ya kocha wake mkuu Nzeima na Mailo. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Haya, kutoka huko mkoani Iringa ni moja kwa moja mpaka Mtwara ambapo timu ya Ndanda Sports leo imefanya mazoezi ya mwisho kabla ya kuelekea Ruangwa mkoani Lindi kwenda kucheza mchezo wa pili wa kirafiki dhidi ya Namungo FC ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea ligi kuu. Taarifa zaidi na John Kasembe.
Mingange amethibitisha hayo wakati wa mazoezi yake ya mwisho kwa timu yake kuelekea hapo kesho wilayani Ruangwa mkoani Lindi, tayari kwa marudiano ya mechi ya kirafiki.
Kwanza nishawahi kufika kule Ruangwa nikiwa na timu ya under 20. Unajua wapenzi wa Ruangwa wanaipenda sana timu yao na na hakika watakuja wengi kushangilia timu yao na uwanja na ujua ulivyo. Lakini na mimi nitakwenda pamoja kwamba nina majeruhi, lakini nitakwenda kwa sababu nia yangu kuijenga timu na nimechagua Namungo kwa sababu itanipa mazoezi mazuri. Kwa hiyo nakwenda nikiwa na matumaini kwamba kwenda kupunguza kabisa yale magoli waliopata jana wasipate tena hata goli. Kwa hiyo ndo najipanga, na sasa hivi kama ulivyoona hapa tunaendelea mazoezi, nimerekebisha yale ambayo niliyaona jana. Nafikiri vijana kesho watakwenda kucheza vizuri zaidi kuliko walivyocheza jana.
Aidha, amesema kuwa mechi hizo za kirafiki zinajenga timu na kwamba kupitia mazoezi yaliyoyaanza kwa sasa timu yake imefikia 60% ya mafanikio.
Mungu walionyesha kwamba wana kitu wanacho, na mimi nilijifunza hapo kwamba sasa hivi natakiwa nipige hatua nyingine zaidi, na ndio maana tulikubaliana mwalimu kesho tena anakwenda kucheza mechi nyingine kule. Mimi siangalii sana matokeo, naangalia sana jinsi ya kujenga timu. Timu inajengwa, huwa haipati matokeo tu bila kujengwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ninachokiangalia kwa sasa hivi. Sasa hivi kwa mechi niliyoiona jana, timu yangu sasa iko kwenye 60%. Na lazima tukitaka kuingia kwenye mashindano lazima tufikie kwenye 85%. Kwa hiyo hizi 25 hizi ndio nazitafuta katika hizi siku 13 zilizobaki.
Kutoka Mtwara anaitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Asante John Kasembe. Na sasa tuelekee Lindi ambapo baada ya Namungo FC kuifunga Ndanda katika mchezo wa kirafiki uliopigwa hapo jana, kocha wa Namungo Hitima na Thierry amesema mchezo wa jana umetoa mwanga kwao, kwani wakati huu wa kuelekea kuanza kwa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hitimana amesema pamoja na ushindi huo bado hajaridhika na kiwango cha timu yake, ambapo kesho watarudiana na Ndanda, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Majaliwa, ikiwa ni sehemu ya kujiweka sawa kabla ya kwenda kuwakabili Coastal Union ya Tanga.
Nashukuru watu kwenda Mtwara kwa kupata matokeo. Tulienda kwa kutizama mfumo ambayo tutacheza au na kama kweli kutizama kama wachezaji wanaanza rudi kwenye mfumo au kwenye muda wa ligi. Unajua tulimaliza muda mrefu karibu miezi miwili. Alafu kidogo kuna wale walikuwa walianza walikuwa wachache, karibu mwezi mzima walikuwa karibu watu sita, tulikuwa ni wachache sana. Ina maana wengine wote walikuwa kujijazi na ndio inakuwa wiki ya pili sasa tunafanya mazoezi. Tulitumikisha kikosi kipana ili tujaribu kila mtu tumpatie muda ili ligi kianza kila mtu kidogo awe na mechi kwenye miguu, na ndio maana tulicheza hiyo ya jana na hivi kesho tunayo tena Ndanda ya tunayo tena tunacheza pia hapa nyumbani. Nafikiri tutajitahidi tuone kile ambacho tunachofanya kwa kujua kama yote sio rahisi. Haswa mechi ambayo inatusubiri nje ni mechi ngumu. Kwanza gisi timu yenyewe ya Coastal ndio iko nyuma yetu, alafu inahitaji nafasi yetu. Alafu ya pili ambaye ni timu ambayo ilitushinda hapa nyumbani, ni timu ambayo tulipoteza hapa nyumbani, ni timu ambayo ilitushinda. Tunaona kama ni mechi itakuwa ngumu, lakini ndio hivyo, inabidi tuanze. Nafikiri rhythm sawa sawa kwetu, nafikiri inaweza kaingia mechi ya tatu ya nne, lakini kwa sasa itakuwa ni vigumu, ila tutajitahidi tuende tupambane.
Tuko vizuri, imejiandaa vizuri sana. Mwalimu wetu ni mwalimu mzuri. Namungo ni timu nzuri, ni timu nzuri. Mimi na uhakika tutashinda kwa sababu dirisha dogo tuliongeza baadhi ya wachezaji na wamekuja wameonyesha kwamba wana kitu ndani ya timu na tumeendelea kupata ushindi.
Jana tulienda kucheza mechi ya kirafiki mjini Mtwara na Ndanda FC, tukapata matokeo ya ushindi wa 2-0. Na kesho nategemea kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Ndanda FC, ni moja ya kujiandaa katika mechi ya tarehe 13 dhidi ya Coast ambayo tutaenda kucheza mechi ya ugenini Mkwakwani Tanga. Kwa mechi ya kwanza tulifungwa goli 3-1 nyumbani, ni moja ya matokeo. Tulijipanga, lakini wenzetu walituzidi uwezo fulani, ila kutokana na kocha amejua hilo tatizo, mechi ijayo tutajiandaa kwa kushinda dhidi ya Coastal Union.
Haya bwana, huko kusini, dabi ya kusini hiyo, vita ya Wamwela na wa Makonde, Namungo na Ndanda, na wote hawa ni wana robo finali wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Kuna kitu wanaingiza timu hizi mbili, wanacheza wenyewe kwa wenyewe tu.
Ni mechi ya kiushindani, ni mechi ya kirafiki lakini yenye quality ya level ambayo wao wanacheza. Licha ya kwamba naangalia muda ambao umetumika kwa leo wanapumzika siku moja, kesho tena wanakuja kukipiga.
Kesho tena.
Walimu wote wanafahamu nini wanakitafuta na muda hakuna. Muda sio rafiki kutokana na muda ambao walipata kuanza mazoezi na kuelekea kwenye michezo yenyewe ya ligi. Ndanda wao mwalimu anakuambia kwamba kufikia kwenye 85% ndio timu yake inawezekana ikawa iko vizuri, akasema kwamba hapa tuna uwezo wa kucheza mechi. Lakini ukimwangalia na ukimsikiliza vizuri unahisi kuna ile mzee nataka nipate ile revenge tukacheze tu.
Ukiwasikiliza kila mmoja anakuambia matokeo sio muhimu, lakini unaona
Kuna vitu unavihisi. Jana alisema kwamba mimi nimefungwa hapo, kuna wachezaji wangu watatu nimewakosa muhimu. Meja. Nikasema Meja, hapa sio ulikuwa unaangalia hali ya timu yako na kuona inakuwaje, lakini umekosa wachezaji wako watatu. So licha ya kwamba hivyo upinzani uliokuwepo tu kati yao unaongeza hiyo morali ya kuendelea kupambana. Na Namungo unawaona wao wanaongea, hata mashabiki kuna kitu wanakitarget. Yaani ni kama kuna mtu anamtengeneza aingie kwenye 18 na si mwingine ni Coast.
Yeah.
Inawauma sana kufungwa nyumbani na ndio timu pekee. Unajua Namungo imepoteza mechi tano. Katika mechi tano walizopoteza nyumbani wamepoteza mechi moja na walipoteza dhidi ya Coast.
Yeah.
Na Coast ndio timu pekee ambayo imewafunga kuanzia matatu.
Magoli mengi. Yeah.
Walifungwa na Simba 2-1, ilikuwa ni 3-2.
3-2.
Lakini unaona hiyo gap hapo ya uwiano. Lakini Coast walipiga 3-1.
Yeah.
Huku kwingine ukafungwa na Coast, akafungwa na Biashara. Huko kote hakuonekani kama kuwaumiza sana kwa upande wao. Ila wao wanamchukulia zaidi Coast kama sehemu ya kujaribu kwenda kufanya revenge, na ndio maana unaona wanafanya zaidi maandalizi.
Haya, na tusubiri vita nyingine hiyo mpya kabisa ya Namungo na Coast katika uwanja wa Mkwakwani hapo. Na sasa twenzetu kwenye mitandao yetu ya kijamii na tuangalie kile ambacho umetuandikia kulingana na taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa nazo hii leo, tukianza ile ya kutesti mitambo ya Yanga hadi hii ya Namungo dhidi ya Ndanda. Anaitwa Deo Tungaraza Mulimila anasema mpira ni hesabu, Simba wanaweza wakapoteza mechi zote zilizobaki na Azam au hata Yanga wakaibuka mabingwa. Mpira ni hesabu. Hiyo magazi juto. Haya. Charles Martin anasema hakuna wa kutuzuia, never, ubingwa ni wetu, iwe isiwe, hatushindwi. Simba Sports nguvu moja. Masungwa Charles wa Loya Mlimani anasema hakuna wa kuzuia Simba Sports kuchukua ubingwa mwaka huu. Hawa ni wale ambao wametuandikia kupitia Facebook Azam TV TZ. Hamenya Giles anasema klabu ya Simba ina kikosi kipana sana na imejipanga sawasawa kwa ajili ya kutwaa ubingwa msimu huu. Mimi binafsi naona hakuna wa kuizuia Simba kwenye mbio za ubingwa. Ramadhani Kakinda anasema niwaambie tu ukweli kwamba sasa hizi sisi Simba timu inayoweza kutufunga au kushindana na sisi ni moja tu, ni Namungo. Ndo kidogo inaonekana kucheza mpira kama wa Simba. Hawa wengine haya. Elias Rubona na kwenye Instagram ya Azam Sports 2 anaitwa Ningoli wa kuzuia Simba Sports kuchukua ubingwa ni yenyewe. Anasema mtu ambaye anaweza kuizuia Simba isichukue ubingwa ni Simba yenyewe. Romy Rich anasema hakuna timu ya kuzuia na wasipokuwa makini hata FA itachukua Simba. Hamadi Saidi, kwa hali ilivyo na Simba walivyodhamiria na kujipanga kwenye suala la ubingwa, sio timu inayoweza kuizuia Simba kutochukua ubingwa ukilinganisha idadi ya michezo iliyobakia na tofauti ya pointi kati ya Simba na wanaofuata karibu yake. Anaitwa Blaise Providence. Ameandika mkeka kidogo, lakini Wacha tuende naye taratibu. Majaliwa Laurent wa Kawe anasema hapo bila kupepesa macho, hiyo imeisha. Simba bingwa msimu huu, hakuna wa kumzuia kwa sababu Simba katika mechi zake zote zilizobaki anatakiwa ashinde mechi 5 tu, ambapo katika mechi hizo 5 Azam na Yanga wanatakiwa wasipoteze nao mechi hata moja katika mechi zao. Maana ukiangalia tangu ligi ianze, Yanga haijawahi kushinda mechi 6 mfululizo na Azam kafanya hivyo mara moja tu. Niite mkali wa madini ya football. Sawa bwana, mkali wa madini. Wa Buhigwe haipo timu hata moja cause La Liga FC kashushwa daraja leo kwa kupigwa 3 mtungi na Kino Boys. Bana, hili ni jina jipya la Yanga, wanaita hivyo La Liga FC. Unajua tena nchi na mambo mengi eh. Bana Rashid Seif,
Umesikia kile Kihispaniola alikuwa anaongea yule jamaa kwenye clip?
Kipi?
Yule shabiki wa Yanga. Nani yule?
Mwarubado.
Yule jamaa.
Yule ni mweu. Bana, tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Ahmed Ally, sanjari kabisa na wachambuzi wangu hapa James Samwel pamoja na Rashid Seif. Usiku mwema.